Ya Ruto na Sifuna, nani anaweza lead ama nani anafaa kulead ODM? Tumieni akili. Sifuna amerun na baba mpaka Raila Amolo Odinga alikuwa anasema Sifuna akisema ni ODM imesema, ODM ikisema ni Sifuna amesema. Sasa hizi mnakuja kutuambia eti Ruto, ati Ruto amekuja tena kuwaibia ODM. My friend, acheni kutupima akili. Mimi nimevote for 15 years kwa ODM. 15. Nimeanguka na baba mara ngapi? Tatu. Tatu. Hatujawahi kuwa president. Alafu saa hizi eti mnakuja kutuambia Ruto anakuja kusema saa hizi eti alikuwa member. Ameharibu, imagine. Ameharibu kwake. Sasa saa hizi anataka kuja kuharibu ODM. My friend, mkiweka Ruto ODM, inaitwaje ODM? Ruto inaenda kubaki na wabunge watano kama venye Ford Kenya nani ilibaki na wabunge watano Western. Inaenda kukufa my friend. Na kama mtatuambia Ruto atakuja saa hii ODM, sisi tuna surrender kama member ODM. Sisi tulikuwa tumefuata baba Raila Amolo Odinga, na si mtuambie ati Ruto. Who is Ruto? Ruto arani UDA. Sisi akuja kuja kutupanga ODM. Aweke manifesto yake ya wheelbarrow iendelee na yeye, si sisi. Sisi baba alikuwa amesema watatupatia 6,000 kila mtu Kenya. Na saa hii bado unakumbuka manifesto ya baba na tutawahi msahau forever and ever.
Amen.
Mtu mwenye tunataka kuja kupeleka ODM mbele ni Sifuna. Na Sifuna na Babu. Watu wangapi? Wawili. Sisi hatutapembelezana na hao wazee. Tulikuwa tumesema wazee waende home. Na sasa saizi hatutataka tena eti wazee wanatoka hii side. Eti mtu kama Mudavadi anakuja kukumbuka eti alikuwa Pentagon. Eti Ruto alikuwa Pentagon. Sijui Uhuru alikuwa Pentagon. Hao wazee waende home. Na nyinyi msianze kubumbaswa akili tena. Tulikuwa tumesema raundi hii ni GNC wanaongoza. Na hatutarudi nyuma. Tunasema Babu Owino mali yako. Na mimi acha nirudi niwaambie my friend. Kama hamtapigia Babu Owino Nairobi governorship, nyinyi Wajaluo, kama mtasema Babu ni Muhindi, sisi tribe zingine tutapitisha Babu Nairobi. Na tuwapembelezi. Kama mnaona mtafuatana na Ruto, endeni tu. Sisi hatutapembelezana na nyinyi. Na mjue kura inakuanga ya mtu. Alafu unapata mtu anasimama hapa anasema eti Kaguya sijui Sakaja na hana kura. My friend, mimi naweza sema Babu na niko na kura ya ODM. Na ninajua ukweli tutapigia Babu na atapita. Who is Kaguya? Mnataka tena kurudisha watu wenye wametukandamiza kwa uongozi karibu mara sijui ngapi. Mnataka tena kuwavuta mwarudishe kwa serikali ambapo baba Raila Amolo Odinga amejaribu mpaka hapa. Wametoka sasa wako nje. My friend, tusibebe ufala. Tafuteni Sifuna mali yako na Babu Owino, watu waambie ni wapi tutaenda na ODM. Hao wazee wakijua hivyo waende. Alafu nyinyi Wajaluo, eti mnachukua mtu, imagine Raila hata alikuwa mdogo kwa Oburu. Eti sasa hivi mnachukua Oburu ndio kiongozi, aongoze nani?
Lakini Wakenya mmesikia vile huyo young lady ameongea. Sio mimi ndio nimeongea, ni huyo ndiye ameongea. Na haya yote mimi nasemanga, nazisema hapa, lakini huyo ameongea. Umesikia wazee hawawezi ongoza ODM. Umesikia the late Raila Amolo Odinga alikuwa anasemanga nini? Sifuna akiongea hiyo ni ODM. Umeongea. Alafu wewe hapo, we ni mfuasi, hata hujui ODM ni nini, hujui hata kwenda maandamano ni nini, unatusi watu kwa social media. Ni ukweli, kama mnataka ODM iendelee, lazima Viongozi wa ODM wakubali na vijana na uongozi wa vijana. Kama hawawezi kubali na uongozi wa vijana, ODM itafanya nini? Itaanguka chini. Alafu Edwin Sifuna, leo nimekusikiza vile ulikuwa unaongea, ukasema ODM will remain in broad-based government until 2027. So Edwin Sifuna, hapo ndio bado watu walikuwa wamechanganyikiwa kidogo. Tulikuwa tunafikiria unaweza sema kitu nyingine poa, lakini hapo ni kama pesa imetembea. Ni kama pesa imetembea, Edwin Sifuna. Ni kama pesa imetembea. Lakini mi kitu naweza ambia watu ODM, mi siwezi sema mingi sana kuhusu ODM kwa sababu mimi sahi sio member wa ODM. Mimi sio life member wa ODM. So wafuasi wa ODM, hii mimi nawaambia, tumekaa na ODM muda mrefu, tumeteseka na nyinyi muda mrefu. This time round siwezi wadanganya, kama hamta tafuta njia nyingine, bado mnafuata ODM, hakuna kitu mtapata kwa ODM. Wafuasi wa ODM mnanipata vizuri, hakuna kitu mtapata kwa ODM. Mtindo ni ile ile, wanashindwa, wanaleta maandamano waingie kiserikali, lakini serikali wakishaingia wachache ndio wanafanya nini? Wanafaidika. Wachache ndio wanakula matunda. Mi kitu naweza ambia wafuasi wa ODM, this time round enough is enough. Ukipata kiongozi wako, ukipata kiongozi, shika huyo kiongozi na mikono miwili, fanya naye kazi. Lakini hii issue mnaambiwa sijui tuingie kwa broad based, tukae kwa broad based government, inakuletea nini hiyo broad based government? Ni swali tu nimeuliza. Inakuletea nini? Najua serikali haezi ajiri watu wengi, lakini mbona wale ambao wako kwa broad based government hawataki kumwambia Ruto, ebu punguza gharama ya maisha? Ebu punguza gharama ya maisha. Let them convince Ruto to lower the cost of living, kwa sababu watu wanateseka. Mbona petroleum itoke Mombasa iende mpaka Busia, iende mpaka Uganda ndani ndani, iuzwe bei cheap kushinda Kenya, na sisi ndio tunapokea petroleum pale Port Mombasa. Tunapokea petroleum, tunapokea mafuta taa paraffin, tunapokea diesel. Mbona sisi kwetu iko juu kushinda zile nchi zinatoa kwa nchi yetu? Kuna ukora inaendelea. So wafuasi wa ODM, mimi nawaambia hivi. Hii mambo ya two term na huelewi unasema nini, sijui kuma bila break huelewi unasema nini, my friend, hiyo tuliacha. Siasa ya kulazimisha hata kitu yenye haiwezekani, haiwezi fanyika. Unalazimisha, unalazimisha ati itafanyika. Itafanyika aje? Itafanyika aje? Sasa hii mnaambiwa Ruto ni one term, bado mmezidi two term, two term. Two term gani? Wacha tutawaonyesha nyinyi. Tutawaonyesha na huo Ruto lazima akuwe one term president. One term is unstoppable. Hakuna mwenye atazuia one term, my friend. Sasa kila mahali one term hapa Kenya. Kutoka Turkana mpaka Namanga one term. Kutoka Busia mpaka Mombasa one term. Ruto atatoa kura wapi? Wewe unamsaidia kuimba two term. Wewe unajua nini kwa siasa? Unajua nini kwa siasa? Wacha tuone. Wacha tuone. Sasa watu wapatane huko kwa kiwanja.
One term is unstoppable.